Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Amsha Afya TV, tunakuletea baadhi ya vyakula na viungo vinavyosaidia kukabiliana na matatizo mbalimbali ya kiafya. Watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na wenye ukimwi mara nyingi hupata matatizo ya ulaji, umeng'enywaji na ufyonzwaji wa chakula mwilini. Mengine ni kupoteza hamu ya chakula, mafua ya mara kwa mara, vidonda vya kooni na kuharisha. Sasa leo tunakuletea tiba itakayoweza kukusaidia katika changamoto hizo. Sasa vyakula vifuatavyo vinaweza kusaidia katika kukabiliana na hayo. Moja ni kinywaji cha kitunguu saumu. Kinywaji hiki husaidia kutuliza vidonda vya kooni. Mahitaji utakayohitaji kuwa nayo ni kitunguu saumu vikonyo vinne, yani vipande vinne, maji kikombe kimoja na sukari au asali. Menya na katakata kitunguu, tia kwenye maji yanayochemka, acha kichemke kwa dakika 10. Epua, funika na acha ipoe. Ongeza asali au sukari kwa ajili ya ladha. Kunywa kikombe kimoja kutwa mara 3. Supu ya karoti. Supu hii humsaidia mtu mwenye tatizo la kuharisha. Mahitaji ni karoti kubwa 2, unga wa mdalasini, maji vikombe 2 na chumvi kidogo. Kata karoti vipande vidogo, chemsha taratibu hadi zilainike. Ponda ponda, kisha ongeza mdalasini na chumvi kidogo. Kunywa kikombe kimoja kutwa mara 4. Kinywaji cha tangawizi na mdalasini. Kinywaji hiki husaidia kutuliza mafua. Kama mnavyoendelea kutufuatilia utagundua tunayo app ipo Google Play Store inayoitwa Amsha Afya Juice App. Mle nako tumeweka matibabu mbalimbali ikiwemo matibabu haya ya mafua kupitia matunda. Na hii sasa ni tiba nyingine kwako wewe mtazamaji na msikilizaji. Umuhimu wa tiba hii ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kuondokana kabisa na tatizo la mafua. Mahitaji ni tangawizi mbichi, nusu kijiko cha chai, mdalasini uliosagwa robo kijiko cha chai na maji kikombe kimoja. Chemsha maji na weka tangawizi iliyokatwakatwa. Endelea kuchemsha taratibu kwa dakika 10. Ongeza mdalasini, epua, funika na acha kwa dakika 5. Mwisho kabisa unachuja yale maji ili kupata kinywaji bora kabisa. Utakunywa kikombe kimoja kutwa mara 3. Supu ya mchele. Supu hii huboresha umeng'enywaji wa chakula na humsaidia mtu anayeharisha. Mahitaji ni yapi? Mahitaji ni mchele kikombe kimoja, kitunguu saumu kikonyo kimoja, unga wa mdalasini kijiko kimoja, chumvi kiasi kidogo na maji vikombe 5. Chemsha huu mchele katika maji, ongeza kitunguu saumu, mdalasini na mwisho kabisa chumvi. Funika, pika taratibu hadi vilainike. Unaweza ukaongeza karoti au boga lililokwaruzwa kidogo sana kama vijiko 3 na kisha kutengeneza supu hii nzuri ya mchele, na matumizi yake ni kunywa kikombe kimoja kutwa mara 4. Unapotumia hivi nilivyovielezea katika makala hii, utagundua ya kwamba hivi vyakula vitakusaidia sana wewe kukabiliana na matatizo mbalimbali ya kiafya. Asante kwa kunifuatilia. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.